وقال محمد بن عبد الرحمن العثماني: الردة قطع الإسلام بقول أو فعل أو نية.
Naam. Naam, huyu shekhe naye Abdurrahman al-Uthmani akasema aridda, kuritadi. Nini maana ya kuritadi? Katika sisi tumezoea kwamba kuritadi ni kutoka ndani ya Uislamu, lakini shekhe akatueleza kwamba ni qatl al-Islam, ni mtu kupinga Uislamu hata kama hukutoka, lakini ukapinga tu Uislamu kwa matamshi au kwa kitendo au kwa nia. Kwa nia maana yake ni aje? Mfano tu unaweza kukutana mtu mmekaa na sasa ki Uislamu mimi naweza nikautoka yeye.
Subhanallah.
Hiyo tu lugha tu. Naweza nikautoka yeye. Alafu baadaye la astaghfirullah astaghfirullah sitoki mara mimi nabaki hapo. Utatozwa shahada huko. Na hiyo hukumu wanachuoni wamesema hata ndani ya sala. Sala. Mko mnasali sala ya jamaa. Bahati nzuri imamu amesoma sura ndefu. Pengine wewe ulikuwa unapita kwa acha nisali hapa niende kwenye dili langu. Ukajua tu ni sala ya magharibi kawaida ni kiswaro swali, atasoma sura fupi fupi. Yeye kaanza Bakara. Alafu unaona hainami. Na pengine inawezekana kisomo chake sio kizuri. Inafikia nafasi kwa kwenye sala, acha nijitokee zangu nitailipa. Nia hiyo. Alafu kabla hujatoka unasikia Allahu Akbar, basi acha niendelee.
Ndio.
Hiyo sala imeshakufa. Kwa sababu sheria inasema kuanzia umefunga sala mpaka unatoa nia yako hiyo hii moja.
Salam moja
Na kwenye saum ni hivyo hivyo. Ndio maana kwenye taarifu ya siyam shar'an wakasema maulama kwamba asiyam shar'an kidini huwa al-imsak anil mufattirat min al-imsak anil mufattirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi ma'a niyya.
maana nia.
Kati ya hicho kwamba saum ni mtu kujizuia na kula, kunywa na kila kinachoweza kuharibu saum kuanzia alfajiri inapochomoza mpaka jua linapo, kisha ongeza neno ma, pawe na nia ya saumu.
Nia.
Juu kama hakuna nia hiyo inaitwa nini? Njaa.
Ya.
Lakini tofauti ya njaa ni kutokula na kunywa. Lakini ukitia nia, sasa ukigeuza ile hii leo kali ya. Tena hivi ni ya sunna, acha tu nile tu. Alafu baadaye lakini pabakia saa 2, acha nijikaze. Awe kula tu. Juu ulishageuza nini?
Nia.
Mwenyezi Mungu atulindie ibada zetu. Naam. Soma al-kufru al-qalbi, turuku hadha.
وقال وقال ما والكفر أولا الكفر القلبي، وهو ما يقوم بالقلب من الاعتقادات المكفرة كالاعتقاد بكذب الرسول أو التكذيب بشيء مما جاء به أو شك في صدقه.
Naam, inshallah katika yale tumesema sasa ukafiri ambao unapatikana kutokana na matendo ya kiwiliwili. Tuchukue ya kwanza al-kufru al-qalbi, ukafiri ambao unatokana na roho, nafsi. Wakasema wanachuoni wa huwa ma yaqumu bilqalbi min al-i'tiqadati al-mukaffira. Hii inatokana sana na yale ambayo yanatekelezwa na nafsi kunako itikadi za kikafiri. Kama nini? Kama mtu kuitakidi kwamba mitume walisema uongo au kupinga chochote katika yale aliyofunza mtume wetu Muhammad sallam baada ya kujua.
Sallallahu
Maana kuna mtu anapinga maljahal, kuna mtu anapinga kwa ujinga, hajui. Huyo anakuwa anasameheka. Kwa sababu Mungu amesema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasul, hatutamwadhibu mtu mpaka ujumbe umfikie. Lakini kajua, kafunzwa, kabainishiwa, kaambiwa, kisha akaamua tu mimi sikubali. Huyo tayari anakuwa pia ni kwamba ameingia katika ukafiri kwa sababu amepinga tu. Au shak fi sidqi, au mtu akawa na shaka katika ukweli. Na nadhani kwa wale wanafunzi wetu ambao waliojaliwa kufata nadwa kule, mlisikia Sheikh aliwapa faida kubwa sana alipoonyesha kwamba anna al-anbiya war-rusul ma'sumina fi tabligh risala, kwamba mitume na manabii wote, mitume wote na manabii wote maasumin, Mwenyezi Mungu aliwalinda, hawakosei, hawaterezi, hawasahau katika kufikisha ujumbe. Yaani kila kinachoambatana na ujumbe aliwatuma Allah, wako maasum, hawakosei, hawasahau, hawazidishi, hawapunguzi, wala lazima wafikishe vile vile.
Na ndio tafsiri ile aya wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, kwa sababu kuna maisha yao ya kawaida wako nayo, lakini yale yanayohusu dawa, dini, mitume wote wako. Sasa wewe ukileta shaka mwa yale kwamba na hili kweli litakuwa lilitoka kwa Mungu hili, tayari unakuwa umekufuru, kwa sababu ni kufuru ya kiitikadi. Naam, au
Au i'tiqadu shariku lillahi fi rububiyatihi.
Na vile vile mtu ukiitakidi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na shariki, yuko na msaidizi, yuko na anayeshirikiana naye kunako uungu wake, kunako maamuzi yake, inakuwa pia unakuwa umekufuru. Au asma'i, au kunako majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaona kwamba hili jina na kwa binadamu pia nakubali, la, inakuwa pia umekufuru. Au moja katika sifa zake, unakuwa umekufuru. Na ndio maana tulinde sana hicho kitu. Au uluhiyati, au kunako ibada. Kinachoitwa ibada chochote lazima kifanyiwe kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiabudu kiumbe chochote. Au i'tikad istibahati almuharramati dhahira, au mtu kiitakidi kwamba yaliyoharamishwa tena yako dhahiri, wewe ukasema kama inajuzu na ukawa unaitaki unataka kama ruhusa bana, waache watu, kama ni pombe waache wanywe. Kwani kama watu wakiamua kuzini na umekubaliana, problem iko wapi? Ukapitisha kitu kama hicho, tayari unakuwa pia umekufuru. Hata kama ukukitenda ukaitakidi tu Uislamu nao umebanabana kila kitu bana, unakuwa tayari umetoka ndani ya dini. Wa ghairi dhalika min almukaffirat al-i'tiqadiyya, na mengine ambayo yanaendana na itikadi na masuala ya nafsi. Na ndio maana tujitahidi. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, siku moja kuna mmoja miongoni mwa wale waliomdiriki ambaye alikuwa katika watu wa makundi potofu, akawa anauliza uliza maswali kidogo ambayo hayaendi na dini vilivyo. Ibn Abbas akataka kumpa mafunzo kibusara, akamwambia njoo. Jamaa akasogea, alikuwa kama nje hivi, akaanza kumwashiria baadhi ya vitu anavyoviona, akimwambia unaona ule mlima pale pale pembeni hakuna kitu, unaona kama mti huko hivi na hivi. Jamaa anatizama, naona si ule uko na matawi ya hivi na Anaambia tizama na ile ngambo, unaona kuna kitu? Jamaa anajibu ndio, nakiona shehe, kuna hivi na hivi. Akamtajia mpaka akafikia sehemu akamtajia kitu, jamaa anatoa macho mpaka anatia kichwa, wapi kabisa. Ametazama vizuri. Jamaa wapi kabisa sioni. Akamwambia Mwenyezi Mungu aliyotia mipaka kwenye macho yako, huyo huyo Mungu ndio aliyetia mipaka pia kwenye akili yako. Kuna mambo ambayo yatakiwa akili yafanye nini? Itafakari. Yaani ukifikia hapo, lani shaitani na ubani break. Naam. Kwa hiyo sio kila kitu ukae na Mungu ametukataza. Aya iko ni muhkama. Mungu anasema nini? Baada liyadhi bihi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya, la tasalu an ashya. Anasema nini aya katika suratul Maida kama sawa? Ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya in tubta lakum tasu'ukum. Enyi Waislamu, msiulizi ulizi mambo ambayo mkipewa majibu mtachukia. Mkipewa majibu mtafanya nini? Mtachukia. Maana kuna kitu unaweza kuuliza wewe na mitego yako umetega, jibu likija kinyume unakosa amani.